Bwana, karibu sana ndani ya maktaba, na leo ndani ya maktaba tutaenda kuifahamu historia ya mwamba mmoja ambaye anaitwa Osama bin Laden. Mimi najua unamfahamu, asa usiondoke, twende ukapate kuifahamu historia yake kiundani zaidi. Huyu mwamba anaitwa Osama bin Muhammad bin Awad bin Laden. Alizaliwa Riyadh huko Saudi Arabia katika familia ya ndugu Muhammad bin Awad bin Laden, ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana kwa nyakati hizo, utajiri ambao aliupata kwa kazi yake ya ukandarasi. Osama bin Laden alizaliwa tarehe 10 Machi mwaka 1957 kwa mama yake ambaye anaitwa Hamida Al-Atas. Alikuwa mke wa 10 katika orodha ya wake 7 wa baba yake Muhammad, na ambaye alipata taraka kwa muda mfupi baada ya Osama tu kuzaliwa. Hivi unafahamu? Hivyo watoto waliozaliwa tumbo moja na Osama walikuwa jumla ni 4, akiwemo mwanamke mmoja ambaye ndiyo dada yao. Amehudhuria katika shule ya Al-Taga Model School na baadaye akahudhuria masomo yake ya uchumi na biashara katika chuo kikuu cha King Abdulaziz. Lakini pia alikuwa na shahada ya ufundi ya maendeleo ya jamii. Ukweli ni kuwa alikuwa ni mtu mwenye bidii sana katika kila jambo au kazi yoyote anayofanya. Pamoja na hayo yote, Osama alipenda sana dini yake kupindukia kama walivyokuwa Waarabu wengine wenye itikadi kali. Muda mwingi alitumia kuchambua Quran na kazi za kujitolea. Osama pia alipenda pia kuandika hadithi mbalimbali na kusoma vitabu baadhi za waandishi kama vile Field Marshal Bernard Montgomery na Charles de Gaulle. Na akawa vile vile mpenzi wa mpira wa miguu ambapo alicheza kama fuadi. Hivi unafahamu hiyo? Ishi nayo mzee wangu. Na timu ambayo alikuwa anapenda sana kuishabikia ni Arsenal FC. Alikuwa anaipenda sana kutoka moyoni mwake. Mnamo mwaka 1974 akiwa na umri wa miaka 17, Osama aliingia kwenye maisha ya ndoa rasmi ambapo alimwoa Nagwa Gadem huko Latakia, Syria, ambaye walikuja kutengana kabla ya Septemba 11 mnamo mwaka 2001. Baadhi ya wake zake walijulikana kama Khadija Sharif, alimuoa mnamo mwaka 1983 na akampa taraka mnamo mwaka 1990. Mke mwingine anaitwa Khairiani Sabal, alimuoa mnamo mwaka 1985. Mwingine anaitwa Siham Sal, alimuoa mnamo mwaka 1987. Na mke mwingine anaitwa Amal Al-Sada, alimuoa mwaka 2000. Inasadikika kuwa ni baba watoto kati ya 20 mpaka 26 kwa wake zake wote. Watoto wake wengi walikimbilia Iran baada ya mashambulizi ya baba yao ya Septemba 11 mnamo mwaka 2010. Mamlaka husika huko Iran zinataja kuwa bado zinaendelea kudhibiti mienendo yao. Mwana mmoja wa kiume na ambaye alikuwa ni bodyguard wake anaeleza kuwa baba yake alikuwa ni mtu mtafiti sana na alikuwa mkali kupindukia, japo alipenda sana familia yake. Alikuwa na kawaida ya kuitoa familia yake nje kutalii na kustarehe kwenye fukwe mbalimbali, ambapo baba yake Osama bin Laden alifariki mnamo mwaka 1967 kwa ajali ya ndege huko Saudi Arabia. Pia kaka yake Salim bin Laden aliuawa huko San Antonio huko Texas, USA. Imani yake Osama bin Laden ilikuwa ikiamini kuwa Marekani wanachukia sana Waislamu, sio kwa sababu ya jinsi walivyo mbali, kwa sababu ya yale wanayoyatenda. Pia akaongeza kuwa ni sheria sharia pekee ndiyo itakayoweka uhuru toka kwenye unyanyasaji wa Marekani kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Na bado aliamini kuwa Afghanistan ni nchi ya utawala wa Mullah Omar's Taliban, ndiyo nchi pekee ya Kiislamu duniani. Na bado alikuwa na mpango wa kuangamiza Israeli na kuilazimisha Marekani kuachia Mashariki ya Kati. Baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo, huyu mwamba Osama alikwenda Pakistani ambapo alitumia fedha na mali zake za urithi katika kumsaidia Abdullah Azam ambaye alikuwa na jeshi lililokuwa likipinga vita vya Kisovieti huko Afghanistan.
Of course, leo ndani ya maktaba tumemfahamu vizuri sana Osama bin Laden. Pengine ulikuwa umfahamu, lakini pia usisahau kunifollow pale Instagram, utanipata kama Shafi Biz. Wewe andika tu SHAFY alafu BEEZY. Usisahau kucomment na kulike. Lakini pia ukitaka kupata wayback mbalimbali kuhusiana na viongozi mbalimbali wa Afrika ambao wameacha alama na kufanya mambo makubwa sana Afrika, wewe tembelea tu pale YouTube, andika Moshi FM Online. Usisahau kusubscribe na kucomment. Bye bye.